Kwa hiyo wito wetu, tunawaomba wananchi waweze kujitokeza, hasa kina mama na wazazi kwa ujumla, kuleta watoto, na zoezi hili litaendeshwa kwa kupita kwenye kaya. Watoa huduma ama watoa chanjo hiyo watakuwa wakipita kwenye kaya zetu. Kwa hiyo watakapofika, tuombe tu wananchi waweze kutoa ushirikiano. Na kwa bahati nzuri kwa mkoa wetu wa Songwe hatujawahi kupata changamoto kubwa ya wananchi pengine kutoitikia kwa kupeleka watoto kupata chanjo. Kwa hiyo kwa mwitikio ule ule tunawaomba na tunawahamasisha waweze kujitokeza kwa wingi kuwaleta watoto waweze kupata chanjo. Kuna swali kwamba kuna watu au watoto waliopewa chanjo katika awamu ya kwanza na katika awamu ya pili, lakini kuna wengine wamezaliwa hapa katikati ya awamu hizi na hawajapata chanjo. Kama tunavyosema ni watoto wote wenye umri wa chini ya miaka 5, hata ambaye amezaliwa jana kama alikuwa hajapata chanjo hii anatakiwa aletwe apate chanjo. Lakini pia wako watoto ambao kwa sababu chanjo hii ukiacha kampeni inatolewa katika utaratibu wetu wa kawaida kwa ratiba ambazo walipangiwa, hata kama amepata leo alafu siku ya kampeni itakapofika, basi mtoto huyo anatakiwa tena apewe chanjo. Kampeni hii inalenga kuwafikia zaidi ya watoto wenye umri wa chini ya miaka 5 wapatao 287,000. Na ikumbukwe kwamba hii ni awamu ya tatu kwa mkoa wetu wa Songwe na inaendeshwa kitaifa.